Sungura ikamkuta mtu, ikamkuta kwenye alikuwa iko fasi ya mzuri sana, ikamwambia, ninakuona uko fasi ya mzuri, lakini mimi nakuomba na niko naona uko na hakili mingi, mimi nakuomba unisaidie, unipe kwa hakili. Niko tayari kukupa akili, lakini na mimi nataka kukupa condition tatu: mbogo, ng'ombe ya pori, uniletee maziwa yake. Ya pili, uende uniletee kitunga ya ndege, ngie nyoka uifunge kufimbo, uilete na ingali mzima. Ukishafanya vile vitu vitatu, nakupa haki. Na wakati mafundisho inafundishiwa, wale hawatasikia, sababu hawakupewa ile neema. Jameni, Yesu wakati alikuwa mdunia, sio wote walimuona, lakini alifanya miujiza na alikuwa Mungu aliponya watu, lakini wote hawakupona. Sababu gani? Wale wenye hawakupona hawakuwa wakuponya, hawakuwa mproje. Yesu aliambia wanafunzi wake wakati alikuwa akiwaombea, Yesu wakati alikuwa akiombea katika Injili ya Yohana 17 chapitre 17, wakati alikuwa akiombea alisema hivi: Baba, wale ulionipa hakuna hata mmoja aliyepotea, ila mtoto wa kupotea mwenye hakukuwa muproje. Amen, amen. Yule mwenye alipotea alikuwa kupotea, hakukuwa muproje. Najua kuna watu mukanisa, kuna Mkristo mwenye anaweza shindia na hawatajua kama alishindia. Sababu gani? Hakukuwa muproje. Pastor hatajua fulani alishindia, hakuonekana. Na kuko mtoto munyumba anaweza kosekana, mtamjua nyuma. Sababu gani? Ule naye iko un peu hors projet, yani iko nyuma ya projet kadogo tu. Bila muko mnabelewa mzuri. Amen, amen. Sasa Ezekiel sababu alikuwa muprojet, Mungu alikuwa amemupangia. Nataka nikwambie na wewe leo uwe mpango wa Mungu, Mungu akupangie na Mungu akutumikishe. Badilisha hali yako ya kuishi, ingia katika maisha ya kiroho, toka mu maisha ya mwili. Mwili kila mara vitu vya mwili, mwili, maproje za mwili. Ndaenda wapi? Ndakunywa nini? Ndarara wapi? Vitu vya ujinga ujinga tu. Vitu vya ujinga ujinga. Kristo sio hivyo. Ezekiel alipokuwa katika kiroho, maisha ya kiroho, Eliya katika kiroho, upepo ilikuja ikamnyangua, ikampandisha, na Eliya akaenda mbinguni, sababu alikuwa katika kiroho. Wakristo leo, Wakristo wengi habari ya kiroho ni kuisikia, lakini hawaiishi kiroho. Watu wanaisikia tu, ni hawaiishi. Amen, amen.
Amen.
Ezekiel, Mungu akamwambia kuja, akamushika, akamwambia, ona watu wapata hivi wote ni mifupa mikavu, ni mifupa tu, lakini Mungu ni wa mzuri, hakosake hata mmoja mwa watu wake. Alikuwa ameona Ezekieli ni yeye iko pale angali mzima. Hata wewe uko vile, usifikiri dunia yote inakufanana.
Kuko vyenye vinakushinda. Kuko mtu mwenye unamuona alishashindikana, anawaza na dunia yote ilishashindikana. Ulishashindikana we peke, mais dunia iko na watu wazima. Iko na watu wazima. Kwa mwenye anaonaka anafunga macho. Zamani tulikuwa tunaenda kwa tate, tate mzara mama. Sasa kulikuwa kabinamu yangu alishafariki, alikuwa kamwizi. Tuko watoto mwende duza treza, yeye sasa tunaikala wakati tulikuwa tunaikala kumafiga, wanapiga mchungu, ile chungu ya kishenzi, ile mtungi ile kupiga, tunaikala sie wote juu ya bwizi, anakamata mkono kugusa mchungu, sie tuko pale tunaikala. Labda kuna wakati alikuwa anafunga macho, anawaza na sie wote tumefunga macho. Wewe ukishazoea tabia mubaya unawaza wote wanakufanana. Hapana, wewe unajifanana na tabia yako mbaya, lakini kuna wengine wangali na roho wa Mungu. Kuna wengine wangali na roho wa Mungu, wangali naye. Kwa watu wanapenda kusema kanisa ilishaanguka, baba walishaanguka, wewe ndio ulishaanguka, lakini kanisa ya Kristo inasimama. Inasimama wima. Na ndio maana wenye wanaipiganishaka wanachoka, wanakufa, wanaacha kanisa ingali inasimama. Sababu ni kanisa ya Kristo. Mungu akamwambia Ezekieli, akasema Ezekieli, kuja, nimekuona wewe ungali wa mzima. Amena, ungali wa mzima. Wengine wamelala, ni mifupa mikavu, mishipa haiko, minofu haiko na roho haiko. Lakini akaona Ezekieli, akamwambia Ezekieli, kuja, ona watu vile wanalala. Lakini Mungu akamwambia, wewe mwana damu, mwana wa watu, mwanadamu, eske kweli hii mifupa? Nataka niwaambie hivi, kwa nini Mungu alisema wewe mwanadamu, mwana wa mtu? Alijua mtu iko na aspect mbili ama sehemu mbili. Pale nimeingia mudikotome, mu wale ba zero science, haiko theology pale, mudikotome. Ni kusema pale wewe mwanadamu, pale anataka kutumia hali mbili ya mtu. Huyu iko mchiroho, lakini hata iko mchiroho ni mwanadamu, ana mwili. Amen, amen. Na wakati unasikia unajazwa, wakati umefurahi, lakini kunajua wewe uko mtu, uko mwanadamu. Haleluya. Na mtu mubaya kuishi naye kudunia ni mwanadamu, kuliko kuishi na mtu omuishi na munyama, lakini mwanadamu ni wa mubaya. Mwanadamu ukiishi na mwanadamu unawakia kana kuteta, unamupatiliaka hapa kukuume, anakutetea kwa mkono ya kushoto. Mwanadamu ndio hivyo. Mwanadamu kwenye na mke anaweza kuteta mume wake, na mume anateta mke wake, ule ni mwanadamu. Mwanadamu ule. Mwanadamu mwenye unaenda kupana mali, unaenda kumtwara akuwe mke wako, lakini kesha nakuua, atakosa kuua. Je, ni mwanadamu? Ni mwanadamu. Wanaume mingi walipigiwaka na wanamke mingi walipigiwaka, acha kupige, acha kufanye vile, ni sababu ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Mungu akamwambia mwanadamu, najua uko mchiroho, uko mchiroho. Amen, amen. Mwanadamu. Amen. Lakini niseme kingine, najua wakati mtu yuko mchiroho, wanadamu baki pale kwanza. Wakati mtu yuko mchiroho anakuwaka mwepesi kwa Mungu. Watu wenyewe wanatumika mu minerais, Ama majiwe mu minerais ama madini kwa Swahili, ndio wanajua wana kichuma wanatumiaka kanaitwa aimant ama asumaku. Ile aimant ukiitia kwa majani haikamataki, lakini ukiweka kuile majiwe, kuile mawe, ile maminerais inakamata, inanyangula. Sababu gani? Kuna relation directe. Amen. Na wakati mtu iko mkiroho anakuwa na relation directe na Mungu, kunyanguka ni haraka, sababu iko mkiroho. Uko mkiroho, kunyanguka ni sasa hivi. Amena. Wewe kitu kinachaka unajisikia uko uzito uzito, ni sababu uko mkimwili, lakini badilika kidogo, ingia mkiroho. Amena. Kikuwa mkiroho. Kisoma katika Yohana chapitre 5 verset 23 na 24, pale ku 24 yake inasema hivi: Mungu anataka wanayemuomba kwa kweli, watu wenye watamuomba wamuombe katika kweli na roho. Amen, amen. Watu wenye wataomba Mungu wamuombe katika kweli na roho. Simuombe muongo, wewe mwizi, kuna danganya wewe wa kudanganya. Acha, Mungu anapenda muombe kwa roho na kweli. Mwanadamu, omba Mungu kwa roho na kweli. Sasa dunia pia ina wajanja wengi. Wanadamu akiwa katika mwili, ukikutana naye iko mkimwili, una shida na magumu, anakupiga kiraka. Nilisoma katabu kamoja ka kitabu ka quatrième année, niliona ku YouTube, mais ni nani ya quatrième année primaire, je pense. Nataka kusema ka allégorie, ni ka sorte ka allégorie. Allégorie yani ni kama vile wanasema mnyama amesema, lakini mnyama hasemaki. Ndio maana nimesema allégorie. Amena. Sasa sungura ikamkuta mtu, ikamkuta kwenye alikuwa iko fasi ya mzuri sana, ikamwambia, "Ninakuona uko fasi ya mzuri, lakini mimi nakuomba, na niko naona uko na hakili mingi, mimi nakuomba unisaidie, unipe kwa hakili, nipe kwa akili." Ule mtu akaambia sungura, "Hakuna shida, niko tayari kukupa akili, lakini na mimi nataka kukupa condition tatu, wende uzifanye. Wende uniletee maziwa ya mbogo, yaani ng'ombe ya pori." Njo nini tena? Mbogo, ng'ombe ya pori, uniletee maziwa yake. Ya pili, uende uniletee kitunga ya ndege. Ya tatu, uende unifungie nyoka, uifunge kufimbo, uilete na ingali mzima. Ukishafanya vile vitu vitatu, nakupa haki. Kwa watu wanapendaka vya bure tu, vya bure haviko. Haviko, ulishazoea kula vya bure. Haviko. Tu dois travailler, unapasha tumika. Lakini sungura alikuwa na haja ya akili. Akasema, "Ndajikaza na mimi nipate ile akili." Akaenda. Akafika kwenye mandege ziko. Ndege ziko zinafurahi. Akasema, "Ndege, ndege, kabisa mnafurahi, lakini mbona mnajitapaka sehemu kwa mingi? Eske mnaweza enea mwaka kikapu nyinyi? Mnaweza enea humu? Mnaweza enea mwa hii kikapu?" Niko nasema ni allégorie. Baadaye ndege zikasema, "Haka kikapu tu, si tunaweza tuenea hata bukapu busawa.
Hey. Sungura akasema pana, mwingie nioni. Ndege zikakuja mbio mbio, paa zikaendea katia mfuniko. Basi kuko hapa mandege, kuko watu wenyewe wanafananishwa ndege, bashakamatiwa mu vikapu. Wewe ushakamatika, unatingizika binakatara, balishakuzora na kakitu kaburebure tu. Sasa balishakufunga mukikapu kwa mtu hakili yake, mali yako walishaifungia mukikapu. Kuko mtu ungepasha kuwa uko tajiri, lakini utajiri yako wanaifungia mukikapu na bachia vile. Unaomba, unafanya vya wapi vyote, lakini unafanya vyote, lakini sababu unafungiwa mkikapu, jamais hakuna kitu kitatembea. Ikaa kwanza nisikuchokeshe. Amen, amen.
Amen.
Kuko maisha yenye ishafungiwa mkikapu. Ndio maana tunasema kurudishiwa vyako ulivyopoteza. Ushapoteza vya mingi vishafungiwa mkikapu. Nakutana unatumikaka lakini vinakataa. Unatumika vinakataa. Sungura ikaenda ikatafuta nyoka. Ilipoona nyoka ilikuwa na fimbo, ikasema, lakini we nyoka, wewe unapasha kuwa na metre ngapi? Mbona jifanyika mrefu? Unajifanya mrefu, wewe unapasha kuwa na metre ngapi? Eske wewe urefu wako unaweza kuwa saa kafimbo aka wewe? Ah, nyoka inasema pana. Eske kafimbo ka mrefu, mimi niko mrefu. Sema pana weye. Hakuna urefu wako. Ah. Nyoka inasema unatapinga. Sawa. Acha nijipime kwa hii fimbo. Kumbe ule sungura liweka kamba. Nyoka sasa inakuja kujinyorosha, kujinyorosha kwa ile fimbo ione urefu wake, kumbe wako wanaifunga bila kujua. Na wewe kuna mahali umefika, unafikiri huku unajinyorosha, huku unajipendeza, kumbe wako wanakufunga. Hakuna kufunga maisha yako, wanaiblock bila kujua. Kuna mtu hata anaweza kukupa chakula, unafikiri ni chakula kawaida, kumbe iko anafunga maisha yako. Kuna mwingine kulikuwa kama mwanaume zamani mwenye si lazima kusema jina, alikuwa anafika fasi anatafuta kuwanyang'anya shamba, anakutana wazehe pale mumungini, anasema wazehe, jambo jambo sana wazehe, mbona naona mnazeeka, eske nyie mnaweza jua kusinye kusinye? Mzee anasema ndiyo, mimi mnazeeka, lakini mnajua kusinye kweli? Ndiyo, tunajua kusinye. Wazehe wote anawatafutia pombe mnakunywa, asema leta mimi nikuonyeshe vile mimi nasinyaka. Anatia sinyatire. Na bibi yako basi anaweza sio sinye, na anasinye. Na huyu mzee na anaweza jua sinye, na anasinye. Banasinye, kumbe banasinye kukipape, kupapie, akisha sinye wote watu karibu 10 na mama na watoto. Asema ni kweli kabisa, mnajua sinye, bapatie tena chupa mbili ya pombe. Anaenda nafanya dochima ya shamba ile mlima yote kwenye munaishi yote, anasema mumemujisha na atakuwa anawachunga miaka 2 mungali pale, mwaka ya 3 anakuja nyewe wote anabahamisha, anabahamisha. Mnasema pana umu ni mwetu. Hapana, si mlishaniujisha, silikuwaka mchana, wewe ulikuwaka na wewe ulisinyaka. Mie haukusinyaka, ulisinyaka na sinyatire yako. Analeta papi, banahanguka chini. Yani ulishasinye juu ya maisha yako unaitoa. Ulishasinye juu ya mali. Ndio maana watu wengi wako na umaskini wenye haishake, sababu walishasinye juu ya maisha yao, walishaiujisha. Amen, amen. Ushasinye, umesinye. Yeye sungura akaendelea kwenye pongo, kasema eske kweli mbona unajivunaka na bunene bunene? Wewe unaweza kuwa na maziwa weye Sema mie. Sema kwanza weye ng'ombe kang'ombe kaburebure kana kushindia maziwa.